Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unapotoa zaka unatangaza umebarikiwa, unatangaza una chakula cha kutosha, unatangaza afya yako imebarikiwa, unatangaza una amani, unatangaza watoto wako wamebarikiwa, unatangaza baraka za Mungu ziko juu yako wakati unatoa zaka yako. Haleluya! Bwana asifiwe. Unapotoa zaka yako pia elewa, zaka ni silaha ya ukombozi. Zaka ni silaha ya ukombozi kulingana na Deuteronomy, Kumbukumbu la Torati 8:17 hadi 18 inasema kwamba utamkumbuka Mungu wako kwa sababu ni yeye anayekupa uwezo wa kuwa tajiri. Haleluya! Utamkumbuka, sio nguvu zetu, sio uwezo wetu unaofanya tutajirike, lakini ni uwezo wa Bwana. Sema ni uwezo wa Bwana. Angalia kama jirani yako anasema, sema ni uwezo wa Bwana ndio unanifanya niwe tajiri. Haleluya! So kutoa zaka ni njia ya kushukuru Mungu, ni njia ya kumwambia Mungu, ninakushukuru kwa sababu umenipa uwezo wa kupata mali. Ninakushukuru kwa sababu umeniwezesha kuwa na afya. Haleluya. It is a way of thanking God. It is a weapon of liberation. Bwana asifiwe sana. Katika asili ya mwanadamu kuna kile kitu tunaita kukosa shukrani. In the nature of man we are what we call ingratitude. Lakini tunashinda hiyo ingratitude kupitia kutii neno la Mungu na kutoa zaka zetu kwa Bwana. Haleluya. Are we together? 10% una calculate kwa njia rahisi. Kwa mfano, kama mshahara wako kwa wiki ni shilingi 200, ukicalculate 10% ya hiyo ni shilingi ngapi? 20. Bwana asifiwe sana. Kama ni 300 inakuwa shilingi ngapi? 30. So haungoji ati uwe na pesa nyingi ndio uanze kutoa zaka. Unaanza kuwa mwaminifu na ile kidogo, na Mungu anaanza kuinua mpaka utashika pesa mingi sana kwa utukufu wa jina la Bwana. Hizo pesa zifanye kazi ya Bwana na zikusaidie. Sema amen. Hallelujah. Are we together? Zaka pia napomalizia, napotoa zaka unatangaza kwamba Yesu amekufa na amefufuka. Unatangaza kwamba Yesu yu hai. Haleluya. Kulingana na Mwanzo 14 mstari wa 18, Ibrahimu alitoa zaka kwa Melkizedek ambaye alikuwa mfano wa kuhani mkuu. Haleluya. Na Melkizedek naye akampatia Ibrahimu divai na mkate, mfano wa mwili na damu ya Yesu. Haleluya. Inamaanisha kwamba walikubaliana Ibrahimu na Melkizedek kwamba Yesu atazaliwa, atakufa, atafufuka. Bwana asifiwe. Katika Waebrania 7 mstari wa 8 nasema kwamba hapa chini duniani wanadamu wanaofariki, or mortal men Receive tithes on behalf of Christ. But in the heavenly places, Christ himself receives the tithe. Hallelujah. Inamaanisha nini? Hapa duniani wanadamu, watumishi wa Mungu wanapokea zaka kwa niaba ya Kristo, na Kristo ambaye yuko hai anapokea hizo zaka katika ulimwengu wa kiroho na anabariki wale ambao wametoa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. So tunapotoa zaka zetu tunatangaza Yesu yu hai leo. Sema Yesu yu hai. Tunatangaza hivyo kupitia zaka zetu. Tunatangaza Yesu yu hai kupitia zaka zetu. Tunatangaza alifufuka kupitia zaka zetu. Tunatangaza magonjwa hayana nafasi katika miili yetu kupitia zaka zetu. Tunatangaza umaskini hauna nafasi katika maisha yetu kupitia zaka zetu. Tunatangaza baraka za Bwana ziko juu yetu kupitia zaka zetu. Haleluya. Tusipotoa zaka zetu inamaanisha kwamba hatukiri ushindi, hatukiri baraka, hatutangazi ushindi wa Bwana kwa maisha yetu, na tutabakia watu ambao wameshindwa. Tutangaze Yesu ni Bwana. Haleluya. Haya masomo yataendelea. Tusimame. Tusimame. Bwana asifiwe. Haya masomo yataendelea kuhusu zaka. Mungu akitupa neema, wiki ijayo masomo haya ya zaka yanaendelea katika jina la Yesu. Sema, Bwana Yesu Kristo, asante kwa neno lako. Neno lako ni roho, neno lako ni uzima. Niwezeshe kutii neno lako, nipate ushindi ndani ya maisha yangu kupitia kukutolea matoleo yangu ya sehemu ya kumi, nipate kutumia hiyo silaha kushinda mbinu za shetani, kushinda magonjwa, kushinda laana ya umaskini, kushinda laana ya kupungukiwa, nipate kuwa juu wala sio chini. Katika jina la Yesu nimeomba nikiamini. Pigia Yesu makofi kabisa. Pigia Yesu makofi kabisa. Haleluya. Mpendwa ambaye unanisikiliza hapa leo, ningependa tuombe. Kama hujamkubali Kristo kama Mwokozi wa maisha yako, unaweza kumkubali leo. Unaweza anza mwanzo mpya na Yesu leo. Bwana asifiwe na atakubariki. Sema tu, Bwana Yesu Kristo, asante kwa neno lako. Ninatambua wewe ni Mwokozi, ulikufa na ukafufuka. Leo ninaomba unisamehe dhambi zangu. Andika jina langu kwa kitabu cha uzima. Ninaanza mwanzo mpya na wewe. Niwezeshe kutii neno lako, niwezeshe kuwa mtu wa maombi. Katika jina la Yesu tumeomba tukiamini. Sema amen. Mungu akubariki sana mpendwa. Tuonane tena wiki ijayo, Bwana akitupa nafasi. Amen.